Hello guys, karibu tena kwenye somo hili. Utajifunza vyakula vikubwa 10 ambavyo vinaongoza kwa kuharibu afya ya figo yako. Kwa kifupi ni kwamba vyakula ambavyo ni sumu kwa figo lako, unapovitumia mara kwa mara au kwa kiwango kikubwa, vinaweza vikakuletea madhara katika figo kwa muda mfupi sana. Kwa hivyo kama tunavyofahamu, figo ni chujio kuu la mwili, linafanya kazi ya kuchuja taka mwili mbalimbali. Kwa hivyo linapopata changamoto figo, unaweza ukapata shida nyingi sana za kiafya ambazo kwa sehemu kubwa zinatokana na mrundikano wa sumu katika mwili wako. Tuanze kuangalia vyakula 10 ambavyo vinaweza vikakusababishia changamoto hii ya figo, na tutaangalia ni kwa nini vyakula hivi ni hatari. Tukianza na chakula cha kwanza ni matumizi ya chumvi nyingi, hasa chumvi zenye sodium. Kimsingi chumvi zote za kula zina sodium na kemikali nyingineyo, inaweza ikawa ni chloride ama inaweza ikawa ni fluoride. Lakini as long as kuna sodium, basi sio chakula salama sana kama utakitumia kwa kiwango kikubwa. Kwa nini chumvi zinasababisha matatizo kwenye figo? Kwa sababu matumizi makubwa ya chumvi yanakuweka kwenye hatari ya kupata shinikizo la damu. Shinikizo la damu likiwa juu, maana yake unakuwa kwenye hatari ya kuharibika kwa mishipa ya damu mbalimbali katika mwili wako, ikiwemo ile ambayo inazunguka ama kuunda figo. Ni mishipa ambayo ni laini sana. Kwa hivyo kunapokuwa na shinikizo la damu la mara kwa mara, ni rahisi sana ile mishipa kupasuka na figo kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi. Baadhi ya vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha chumvi ambavyo pengine ulikuwa ufahamu ni kama vile chipsi, kuna sausage na vyakula vingi vya kwenye makopo vinakuwa tayari vishatiwa kiwango kikubwa sana cha chumvi. Vile vile chumvi ya ziada ambayo tunaitumia mezani kwa chakula ama nyumbani kwa chakula. Chakula cha pili ni sukari nyingi. Pengine sukari sio neno geni kwako, lakini kwa jina lingine tunaweza ikaita wanga. Matumizi makubwa ya sukari ama wanga mwilini yanakuweka katika hatari ya kupata changamoto ya figo, kwa sababu kwanza sukari ama wanga inasababisha kuongezeka kwa uzito, inakuweka kwenye riski ya kisukari, lakini pia inakuweka kwenye riski ya kupata magonjwa ya moyo ikiwemo shinikizo kubwa la damu. Lakini mbali na sukari kusababisha matatizo hayo, sukari pia ni miongoni mwa zile inflammatory food, ni miongoni mwa vyakula vinavyoongoza kwa kusababisha uvimbe maeneo mbalimbali ya mwili wako ikiwemo maeneo ya figo. Kwa hivyo matumizi makubwa ya sukari ama vyakula vya wanga yanakuweka kwenye riski ya kupata matatizo kama shinikizo la damu ambayo yanaweza yakaathiri figo kwa moja kwa moja ama kusababisha uvimbe katika figo. Baadhi ya vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa sana cha sukari ni pamoja na soda, lakini vinywaji vingi vyenye ladha ya utamu vya kiwandani vinakuwa na sukari nyingi sana. Lakini pia kuna pipi, kuna Big G, kuna keki na vyakula vingi sana ambavyo vinakuwa na ladha ya sukari. Sio vyakula salama sana kuvitumia mara kwa mara, iwe kwa mtu mzima ama kwa mtoto. Chakula cha tatu ni nyama nyekundu. Nyama nyekundu kwa sababu inakuwa na protini. Nyama nyekundu sio sumu na unaruhusiwa kutumia nyama nyekundu, lakini jitahidi utumie kwa kiasi. Na kama tayari una changamoto ya aina yoyote ya figo, basi nyama nyekundu ni moja kati ya vyakula ambavyo unatakiwa kuviepuka ama kuvitumia kwa tahadhari ya hali ya juu, kwa sababu nyama nyekundu inakuwa na protini, na protini ambayo inakuwa kwenye nyama nyekundu sio ile high quality protein kama ambayo tunaipata kwenye nyama zile nyeupe, kama vile nyama ya kuku, kama vile nyama ya sungura, lakini pia kuna samaki. Hizi ni quality protein, vyakula ambavyo vina quality protein, protein yake ni nzuri sana. Lakini protini inayopatikana kwenye nyama nyekundu inakuwa sio ile high quality, na inapochakatwa mwilini inasababisha kutengenezwa kwa vitu mbalimbali ikiwemo uric acid ambayo ikijazana mwilini ni sumu na inaweza ikakuletea changamoto nyingi sana. Mbali na uric acid, lakini pia protini inasababisha kutengenezwa kwa urea. Zote hizi ni takamwili ambazo zinatakiwa kuondolewa na figo. Sasa unapotumia kiwango kikubwa sana cha nyama, kwanza unalipa figo mzigo mkubwa na linaweza likawahi kuchoka, lakini pia vyakula hivi vinazalisha hizo uric acid pamoja na urea ambazo zinaweza zikakuletea matatizo mengineyo ya kimwili. Kwa hivyo nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo ni baadhi ya nyama nyekundu ambazo unatakiwa kuzila kwa tahadhari ama kuacha kabisa ikiwa una matatizo ya figo. Chakula cha nne ni vyakula vilivyosindikwa ama vyakula vya viwandani. Vinaweza orodha yake ni ndefu sana, mfano sausage, biskuti, vyakula vya kwenye makopo. Vyakula vyote vya kiwandani sio sahihi na sio salama kwa afya, kwa sababu kwanza vinatengenezwa na mafuta ambayo sio salama, wanatumia sana mafuta ya mbegu, lakini pia vinakuwa na sukari nyingi, vile vile vinakuwa na chumvi nyingi. Kwa hiyo usitumie kama hakuna ulazima. By the way, vyakula vilivyosindikwa ni hatari kwa afya yako. Chakula cha tano ni soda pamoja na vinywaji vyenye kafeini. Vinywaji vyenye kafeini tunazungumzia kama energy drink, lakini pia kahawa, hasa kama una changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa nini vinywaji sio sahihi? Kwa sababu kwanza vina sukari nyingi na chumvi ndani yake, kwa hivyo vinasababisha upungufu wa maji katika mwili wako, na hii inapelekea figo kutokufanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu figo inafanya kazi vizuri zaidi kunapokuwa na maji mengi. Kwa hiyo maji yanapopungua, figo linapata shida kubwa sana kutimiza majukumu yake na kusababisha figo kuwahi kufeli ama kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi. Mwisho wa siku inakusababishia matatizo mengi sana ya figo na mwili kwa ujumla. Chakula cha sita ni mafuta ya mbegu na mafuta mengineyo yasiyofaa, kwa sababu yanakuwa na kiwango kikubwa sana cha cholesterol ama rehemu. Rehemu ni mafuta ambayo yakifika mwilini yanaganda, hayapo katika hali ya kimiminika katika ile joto la kawaida la binadamu. Kwa hivyo yanapofika mwilini yana uwezo wa kuganda. Yanapoganda kwenye mishipa ya damu yanapunguza kipenyo na kuzonga ile mishipa ya damu na kusababisha tatizo la shinikizo la damu, ambayo shinikizo la damu ambalo linaweza likasababisha kupasuka au kuharibika kwa baadhi ya mishipa ya damu ikiwemo ile ya kwenye figo, kwa sababu ina maumbo madogo sana, haiwezi kuhimili ile mikiki mikiki ama ile msukumo mkubwa wa damu. Kwa hivyo mafuta ambayo yana high cholesterol sio mazuri sana. Mafuta ya alizeti, mafuta ambayo yanatumika kutengenezea chipsi, mandazi, mafuta ya wanyama sio mafuta salama sana kuyatumia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu yana kiwango kikubwa sana cha cholesterol. Kumbuka cholesterol sio sumu kabisa, ni moja kati ya kemikali ambazo mwili wako unazihitaji kwa kiwango kikubwa kukamilisha shughuli mbalimbali za mwili ikiwemo utengenezaji wa homoni. Kwa hivyo tumia kistaarabu, na unashauriwa kupata cholesterol kutoka kwenye zile high quality food kama vile mayai. Chakula cha saba ni pombe. Pombe ni hatari kwa kila kitu katika mwili wako. Katika figo, pombe inasababisha maji mengi kupotea mwilini, na ndio sababu unapokunywa pombe unakojoa mara kwa mara, kwa sababu inazuia homoni fulani ambayo inakusaidia kukuzuia wewe kukojoa kwa lengo la kutokupoteza maji pasipo na ulazima. Kwa hivyo unapotumia pombe unaidhibiti ile homoni ambayo inakusaidia kutopoteza maji, na maji yanapopungua mwilini yanakuweka kwenye riski ya kupata vitu vingi sana, ikiwemo matatizo ya moyo, shinikizo la damu, lakini pia figo lenyewe linashindwa kufanya kazi na linakuwa linapata mzigo mkubwa zaidi kuliko kile kiwango ambacho linaweza likahimili. Chakula cha nane ni vyakula vyenye kemikali ya oxalate kwa wingi. Kemikali ya oxalate ndiyo ambayo ni kemikali mama inayochangia kwa kiwango kikubwa kutengenezwa kwa mawe kwenye figo. Kwa mtu yote mwenye tatizo la mawe kwenye figo ama kidney stone, zaidi ya 90% yale mawe inakuwa ni mchanganyiko wa calcium na oxalate. Kwa hiyo inakuwa ni calcium oxalate. Hizi oxalate ni kemikali ambazo zinapatikana kwenye mimea sana, hasasa mboga mboga zile zenye rangi ya kijani sana kama vile spinach, kama vile mchicha, beetroot, majani ya viazi kwa maana ya matembele pamoja na chocolate. Ni vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa sana cha oxalate. Kwa hiyo vyakula vya mboga za majani zitumie kiasi kama ambavyo inashauriwa, ni vyakula vizuri, lakini kama tayari una changamoto zozote za kiafya hasa za kwenye figo, basi vyakula hivi vinaweza vikawa ni hatari zaidi na vikaongeza changamoto ya haya matatizo ya figo. Na chakula kingine ni matumizi ya dawa. Matumizi ya dawa sio salama kwa figo, hasa dawa za kutuliza maumivu. Dawa za kutuliza maumivu kundi la NSAID, non-steroidal anti-inflammatory drugs, mfano ibuprofen, naproxen, indomethacin ni dawa ambazo unaziabuse sana, unazitumia bila sababu yoyote. Lakini kimsingi hizi dawa ni hatari kwa sababu unapozitumia zinasababisha mishipa yako ya damu kupungua kipenyo, Zikipungua kipenyo, kwa hiyo zinasababisha kuwe na ile ongezeko la shinikizo la damu. Damu inaanza kupita kwa shida kwenye ile mishipa ya damu. Kile kitendo cha damu kupita kwenye mishipa ya damu kwa shida ndio tunaita shinikizo la damu la juu, high blood pressure, ambayo tumeshaiangalia ni jinsi gani inaweza ikaleta madhara katika mwili wako. Na vyakula vingine ama chakula cha mwisho kwenye orodha yetu ni vyakula visivyo na viondoa sumu, vyakula ambavyo havina zile antioxidant. Kama hauna kawaida ya kula vyakula hivi ambavyo havina antioxidant, mfano matunda, mboga mboga, baadhi ya viungo, ni vyakula ambavyo unatakiwa kuvitumia mara kwa mara kwa sababu inakuwa na ile viondoa sumu. Ukishindwa kutumia vyakula hivi, basi unajiweka kwenye riski ya mlundikano wa sumu mwilini na kusababisha zile organ ama viungo vyote muhimu ambavyo vinahusika na kupambana na ongezeko ama utengenezwaji wa sumu mwilini kushindwa kufanya kazi kwa sababu vinakuwa vinaelemewa. Kwa hivyo saidia viungo vyako kama vile ngozi, ikiwemo figo pia kwa kula ama kutumia vyakula vyenye antioxidant ili mzigo kwenye viungo hivi upungue. Hivyo ni vyakula ambavyo vinaweza vikakusababishia matatizo ya figo ikiwa utavitumia mara kwa mara tena bila mpangilio. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. See you.